Ndugu Abdulrazak Badru, mkurugenzi mkuu wa mfuko wetu wa PSSF, wastaafu watarajiwa wa PSSF, watumishi wa PSSF mliomo, mashirika mbalimbali na wadau mbalimbali ambao wanashiriki katika kutoa elimu katika semina hii ya wastaafu watarajiwa, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba nami nianze kuwasalimu kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu mliopo katika ukumbi huu na wote wanaotufuatilia kupitia vyombo mbalimbali vya habari, naomba nami kabla sijaanza kutoa hotuba yangu niungane na mkurugenzi mkuu wa shirika letu au taasisi yetu ya PSSF kutoa pole kwa familia zote zilizofikwa na umauti au ambao wamefiwa na ndugu zao katika ajali iliyotokea kuanguka kwa jengo kule Kariakoo. Lakini pia nitumie nafasi hii kuendelea kuwaombea heri sana wale wote ambao wapo katika hospitali mbalimbali wakipata huduma, na Mwenyezi Mungu awajalie wapone haraka. Lakini pamoja na hayo, naomba pia niungane nanyi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutusaidia na kutupa nguvu ya kuwa pamoja katika siku hii ya leo, na kama tulivyotaarifiwa ni siku ya kuhitimisha semina hii ya wastaafu watarajiwa wanaosimamiwa na mfuko wa hifadhi ya jamii wa PSSF ambazo zilianza tarehe 11 mwezi Novemba kule Dodoma. Nataka nitoe shukrani za dhati kwa uongozi wa PSSF chini ya uongozi wa Dr. Badru kwa kuandaa programu hii ya mafunzo kwa ajili ya wanachama wake, na hasa kwa kuzingatia kuwa programu hii inakwenda kuwajengea uwezo na manufaa makubwa ya uzeeni, lakini pia kuandaa maisha bora baada ya kustaafu. Na kwa upande mwingine, nataka kutumia nafasi hii pia kuwapongeza sana wastaafu watarajiwa kwa kukubali kwenu kuhudhuria semina hii. Kwa kweli hongereni sana. Pamoja na maneno hayo ya utangulizi, napenda kutumia nafasi hii pia kuwashukuru viongozi wote waliomo katika ukumbi huu, lakini wageni waalikwa na wale ambao wameshiriki kutoa semina mbalimbali kwa kuitikia wito wa kuja kushiriki katika shughuli hii ambayo kwangu mimi binafsi nataka niipongeze kwa sababu imefana sana. Hakika uwepo wenu ndio mafanikio ya semina hii sana katika jambo hilo. Kwa hiyo nataka nieleze tu kwa kifupi kwamba nina imani kwamba semina hii imewajengea uwezo wastaafu watarajiwa, lakini pia imewapa namna bora ya kutumia mafao yao ili kuepuka matumizi yasiyo na tija ya mafao ambayo yanaweza kuwasababishia wakati mwingine hata mtu asiye na msongo wa mawazo, magonjwa ya moyo na pressure zikaibuka wakati ukiwa umestaafu. Lakini kwa kipekee kabisa nataka nitumie nafasi hii kuwapongeza washiriki wote wa PSSF mlioko pamoja, mliobuni wazo na kuja na wazo kama hili, na kwa kweli Dr. Badru na wenzako na kupongezeni, na kwa kweli mnafanya kazi nzuri, na mimi kama waziri ninayesimamia eneo hili naridhika kabisa, kwa kweli mnafanya jambo jema sana, na imani vilio hata kule Chalinze kwangu kule kama wapo maeneo haya watakuwa nao watatulia sasa. Kama wapo basi tawalikeni siku moja mje na nyinyi mnisaidie kule Chalinze kuwafundisha. Maana kule mzee tukishapata kule kwanza tunaongeza jiko. Sasa ukishaongeza jiko Chalinze kule mtihani wake unakuwa mzito. Na siku hizi mzee maisha yenyewe yalivyo, mambo yamekuwa mengi sana. Lakini nataka nitumie nafasi hii pia kuendelea kukumbushana kwamba kama mtakumbuka mwaka 2022 Julai, baada ya bunge kupitisha sheria mpya ya kikokotoo, yako baadhi ya manunguniko na vilio vilianza kusikika hasa kutoka kwa wanufaika, na hivyo kuifanya serikali iwe na concern. Kama serikali tulipata mwongozo kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye baada ya kusikia kilio cha wastaafu na kupitia hotuba yake ya bajeti ya mwaka 2024/25 iliyosomwa bungeni tarehe 13 Juni mwaka 2024 na Mheshimiwa Waziri wa Fedha Serikali ilitangaza kuboresha kwa kikokotoo hicho, na leo hii napenda kutangazia rasmi kwamba mfuko wa hifadhi ya jamii ya watumishi wa umma yani PSSF ulikwishaanza kutekeleza maagizo ya serikali. Hadi kufika jana, jumla wastaafu 10,414 ambao wamestaafu kuanzia Julai mwaka 2022 walianza kulipwa kwa kutumia kikokotoo kile kilicholeta taharuki. Walishalipwa mapunjo yao ambayo walikuwa wanalalamikia, na kazi ya kuendelea kulipa yale maeneo yalikuwa yanalalamikiwa inaendelea. Lakini pia pamoja na hilo, jumla wastaafu 2479 ambao wamestaafu kuanzia Julai 1 mwaka 2024 wamekwisha lipa mafao yao kwa kutumia kikokotoo kipya kilichoboreshwa ambacho hakina malalamiko ya mapunjo, na kazi hiyo inaendelea kufanyika. Ndugu mkurugenzi mkuu na wastaafu watarajiwa, serikali ya awamu ya sita inaendelea kusisitiza kwamba kustaafu sio shida. Shida ni jinsi ambavyo mtaishi katika ustaafu. Hivyo serikali imeendelea kufanya kazi kubwa na juhudi kubwa ya kuhakikisha kwamba wastaafu wetu wanaendelea kuishi katika mazingira mazuri kwa kuridhia maboresho mbalimbali ambayo yanafanyika na mengineyo ambayo yataanza kutumika mwaka Januari mwaka 2025. Ndugu mkurugenzi na ndugu wastaafu, wastaafu ambao wengi wamekuwa wakipokea kima cha chini cha kiasi cha shilingi 100,000 kwa sasa na kuanzia katika mwezi Januari mwaka 2025, pensheni yao ya mwaka itaongezeka, pensheni yao ya mwezi itaongezeka kutoka shilingi 100,000 mpaka kufika 150,000. Pili, serikali imerekebisha na wastaafu ambao walikuwa wakipokea pensheni yao ya shilingi 150,000 nao watapewa ongezeko la 2% kila mmoja ili kuwezesha malipo kuendana na hali halisi ya maisha. Mstaafu yoyote anayepokea pensheni kutoka mfuko wa PSSF atakapofariki, mfuko utatoa shilingi 500,000 kwa ajili ya kuhudumia huduma ya mazishi kwa kila mstaafu atakayefariki. Hili ni eneo kubwa sana, kwa sababu katika moja ya maeneo makubwa ambayo yamekuwa yanapata matatizo ni hasa inapotokea kwamba mstaafu anafariki. Lakini sio tu kwamba yeye anapofariki, lakini pia familia yake au wale wafaidikaji wanaachwaje. Basi sasa nataka nitoe taarifa kwamba kwa kila mstaafu anayefariki, familia yake italipwa au wale wategemezi wanaotambulika kwa sheria ya mfuko watalipwa lipo la mkupuo wa miezi 36 ya pensheni ya mwezi ya mstaafu husika. Utaratibu huu ulishaanza tangu mwaka 2022, lakini umekuwa unatumika kwa wastaafu waliokuwa wanalipwa na kikokotoo kipya. Lakini kwa sasa utaratibu huu unafunguliwa kwa wastaafu wote hadi wale waliokuwa wanalipwa kwa kutumia kikokotoo cha zamani vya kwenye mfuko vilivyotathminiwa. Kama ilivyo hapo awali, haya yote yataanza kufanywa kazi ya malipo mwaka 2025 mwezi Januari. Na mimi nataka nitumie nafasi hii kuelekeza mfuko kuweka taratibu nzuri ili wanufaika wa fidia hizo au wanufaika wa faida hizo wasije wakaanza kulalamika, kwa sababu muda wa kutengeneza utaratibu, kutengeneza mifumo tunao, na itakapofika mwezi Januari nisingependelea kusikia wastaafu wangu wanalalamika juu ya stahiki zao, lakini pia juu ya taratibu zinazotumika kulipiwa. Ndugu wastaafu watarajiwa, serikali kupitia wizara yetu inaendelea kuhakikisha kwamba PSSF inatimiza majukumu yake vyema na tunausimamia mfuko huu kwa karibu zaidi ili kuhakikisha kuwa michango ya wanachama iko salama muda wote. Na kwa kutambua umuhimu huu wa pensheni yenu, serikali imeendelea kulinda uvumilivu wa mfuko huu ili kuweza kuufanya uwe endelevu katika kutoa mafao yenu. Hii imejitokeza hata katika actuarial valuation iliyofanyika katika kipindi kinachoishia Juni 2023, ambayo inaonyesha hali ya mfuko wa PSSF imeongezeka, hali ya uvumilivu wa mfuko wa PSSF imeongezeka toka asilimia 22 hadi sasa asilimia 36.4, habari ambayo ni njema sana. Na katika hii hapa jambo nataka nikuhakikishie ndugu mkurugenzi na nithibitishie wanaokusikiliza Kwamba yale maneno uliyotamka kwamba mfuko uko hai na uko salama sana ni maneno ya ukweli na yanaendelea, na mimi nakupongeza wewe na wasaidizi wako wote kwa kuhakikisha kwamba ndoto za Mheshimiwa Rais za kuendelea kuwa na mfuko ulio mzuri unaoendelea kuwasimamia wastaafu wetu na unaoendelea kutoa gawio zuri kwa wastaafu na wanufaika unaendelea kuwa salama.
Kama tulivyosema kwamba hili ni zoezi ambalo tumekuwa tunalifanya kwa miaka takriban mitatu sasa ya kukutana na wastaafu, kuwaelimisha na kuandaa kwa ajili ya kustaafu. Kwa hiyo hii ni sehemu ya shughuli ambazo tunafanya siku zote. Na hii ni semina ya tatu ambayo tunaifanya mwaka huu. Na tangu tumefanya semina hii takriban wanufaika 3,340 wamepata fursa ya kushiriki na kupata mafunzo ya semina hii. Na mwaka jana kwa mfano pia tulifanya shughuli nyingine pamoja na semina za wastaafu, tulifanya mafunzo na kuwatembelea waajiri ambao pia ni wadau wetu muhimu katika shughuli zetu, na kufanya nao mazungumzo, kufanya semina na kufafanua baadhi ya mambo. Mwaka jana tulifanya semina kwa waajiri 746, na kwa mwaka huu tunaendelea kufanya shughuli hiyo, na lengo letu mpaka mwisho wa mwaka tutawafikia takriban waajiri 878. Hii yote ni katika kuhakikisha kwamba tunaimarisha utoaji wa huduma za wanachama katika eneo la pensheni. Kama unavyofahamu Mheshimiwa mgeni rasmi, jukumu tunalofanya ni moja kati ya majukumu yetu makubwa ya kimfuko ambayo ni shughuli za kusajili wanachama, shughuli za kukusanya michango, shughuli za kulipa mafao mbalimbali ya wanachama wanaohusika, na moja kati ya mafao mengi yanayolipwa ni fao la uzeeni almaarufu kama pensheni. Na jumla ya mafao yaliyolipwa tangu kuanzishwa kwa mfuko huu thamani yake inafikia trilioni 10.4, na wanufaika wote ni 310,458 na 48. Na katika mwaka wa fedha huu tuliokuwa nao wa 2024/25 tumepanga kulipa mafao ya uzeeni au pensheni na mafao mengineyo kwa wanufaika 11,622 yenye thamani ya bilioni 560 kwa mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo kwa mwaka huu tutakuwa ukijumuisha mafao yote tunayolipa thamani yake itafikia trilioni 1.54 kwa mwaka huu. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, unaweza ukaona jinsi ambavyo watu wanaohudumiwa ni wengi na kiasi kinachowekezwa na serikali kupitia katika mfuko wa PSSF ni kiasi kikubwa sana.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.